Unajua Nairobi needs renovation. Nairobi inataka ukarabati. Unajua Nairobi yenyewe ushaiona, umeonanga Middle East, umeonanga hizo nyumba vile zimejengwa, umeona hizo nchi za hizo area za Israel huko Lebanon, umeona vile zimejengwa, yani zimeshikana hivi, ni kama Eastleigh. Yani wameleta ile vako yao, ile mambo yao ya huko wameimwaga Eastleigh pa, yani nyumba ziko hivi. Fox, unajua Nairobi if flooding yenye inaendelea Kenya, uongozi iko yani hawashughuliki na vitu zenye zinasaidia nchi yetu ya Kenya vizuri vizuri, hawa prioritize niseme hivyo juu, wacha niwaambie, unaona drainage system kulingana vile nimeanalyze nikaona drainage system yenye iko nini jiji kuu, drainage system I think watu walidesign city walidesign hii tao yetu Nairobi ilianza 1889 ama yeah, I think 1889. So jiji ilianza ma structures zilianza kuwekwa hii jiji kuu hizo matime kitu kama one, how many years, 130, 140 years, unaona 138 hapo, 137 38 years tangu jiji kuu ianzishwe, yani structures zianze kuwekwa, ikuwe ni center fulani ya igrow, ikuwe urban center yenye iko sahi. So drainage system hata wenye walidesign I think haijawahi tengenezwa tena, unaona. Na population since then, since 1889 population imegrow. Tuseme kama ilikuwa na watu 100,000, saizi Nairobi, wacha ati jioni, usiku na mchana, no, Nairobi sahii tuko 7 million. Ikikuja ni usiku na mchana, mchana wana tuseme tuko 5, tuko 7 million ya wakazi. Ile Nairobi area, Nairobi tu county ni 7 million, alafu mchana kunaongezeka watu 2-3 million, inajaa 10 million. So wewe unaweza ona sewage line ni ile ile. Angalia place kama Eastleigh, nyumba ziko hivi, government imelala class like nashindwa kwani hawa watu wanawapea do ngapi ndio msiwa confront, msiwaambie reality eh? How are they? I'm not being tribalistic juu Eastleigh mnajua watu wanaishi huko wengi, they are Muslim. Kwani wanawapea do ngapi ndio wawaambie we msituguze, wacha tujenge vitu tunadai juu. Hebu angalia kwanza kitu ingine, mnaharibu our city. Mi nakwambia adui yako hawezi kuambia move zake until accomplish ndio utajua nimechezwa wo, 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 wo. Ama ubahatike tu uone kama sasa hivi vile natoa hii information. Hii sasa ni kufungua macho kama mkono. Ubahatike umpate akiwa ameenda ukiwa umeenda kuingia kwa mtego yake hivi uione juu. Airbase, airbase, si army base, airbase iko wapi na hii? Si ndio iko hapo Juja Road? Karibu na airport hakufai kujengwa story buildings.
Skyscrapers Eastleigh, nakuambia nyumba zinachezea huko 15th floor, karibu 20th floor, na airbase iko hapo. So what next? Unaona, airbase ya jiji kuu iko hapo Eastland. Sai mimi nikuwe governor, hizo nyumba ninazigonga. Mimi nikuwe rais wa hii Kenya, hizo nyumba ninaziangusha. Juu huwezi leta kwa security, yani ulete mzaha kwa the security apparatus ya nchi kama Kenya yenye tunajua sisi ni watu tunaogopa Mungu, sisi ni wana wa Yesu Kristo, na ukiwa mwana wa Yesu Kristo dunia inakuchukia. Hamkumbuki hivyo? Hamkumbuki tuko na maadui kwa kuwa tu sisi ni watu ambao tunamcha Mungu? Kama mko mkumbuka sasa, kumbuka. So mi nasema nikuwe governor, mimi ni vile mi ni God's administration, but tayari juu mi najua vita si kimwili, ni kiroho na fight. Ndio maana I can't kneel for God's glory. Airbase iko hapo, hiyo ni mini point. Airbase iko hapo hapa tu Mathare, mbona watu wako all along, mbona huku Jerusalem, Maringo hakukujengwa hizo skyscrapers, eh? Kuna itangwaje hii ghetto yetu ya huku nyuma, nimesahau jina, nyuma ya Buru huku chini kote Buru, unaona nyumba magorofa kweli karibu na airbase, hata zile za ile side ya Huruma na Kiamaiko si ma 8, 20th floor, ma 18th floor. So kenye nasema ni hii, hiyo ilikuwa mini point hiyo, hata ni si hata story tunafaa tuongelee manze. Whoever anasikia na ako kwa government na ako na power, hizi house za Eastleigh please zimekuwa mingi, kusiendelee kwanza na construction juu tayari ile rule ya kujenga airport ya kwamba kusijengwe magorofa kando yake marefu, hiyo mshaharibu. Kwani mnaharibu nchi ya Kenya aje polepole? Unajua hizi ni nyumba za mawe zikijengwa, maybe tu kiongozi mwenye ako na ushupavu na anajali nchi yake kama mimi niingie pale niseme please, si kwa ubaya, hizi nyumba zitolewe juu hii ni airbase ya jiji kuu. Airbase ingine ya Nairobi iko wapi wewe mnaniambia nyinyi? So hiyo point yani hiyo point ni kitu tu ya kuact on, si hata kudiscuss on. Kwa floods, drainage, alafu ona Eastleigh tena vile wamejaza nini. Drainage system ni ile ile ya 19, 20, 19th century. South C tena ndio Muslim wamejaa. Unaona venye skyscrapers zimejaa wewe. South C ndio kuna jaza maji expressway. Nyinyi mnajua watu wa kublame. Mimi sijasema ni mtu fulani ameleta floods. Mvua ni ya Mungu. Lakini nani wanaishi South C wewe? Washatutoa the Christ like. Sasa South C imekuwa ni area yao. Mayo Wakenya, msiallow hizi vitu ziendelee hivi. Mimi sisemi ati kuna mtu alileta mambo Westgate, sisemi ati kuna mtu alileta mambo Dusit. Kenye nasema ni umeona venye wanaishiishi hiyo South C wewe. South B walipata imejaa, lakini pale kwenye walipata space ni magorofa. Yani si mngeenda mjenge ni, okay, Pipe of course pia imejaa, drainage system iko chini, but badala ya kujaza hizi magorofa hizi design ya affordable housing huku Nai, na wengi wenye wanajenga ni viongozi wa hiyo Northeastern, si mngepeleka hii infrastructure pale Northeastern kindly. Point hata si hiyo, ni mini point. Point ni drainage system ni ile ile. Government sijui Nairobi tutaanzia wapi, sijui sasa vitu zitavurugwa. Unajua Sahii tusifanye tu Nai ikuwe shamba la mawe. Yaani hata mvua ikinyesha inafaa kupata place yenye maji tu inaingia chini underground. Unajua ukiweka cabro kila mahali, lami kila mahali, shamba inakuwa la mawe. Mvua ikinyesha unadhani itaepea wapi? Inaenda kwa mito. Alafu tena kando ya mito tumejenga mahao. So si tu ghetto, mi hapa siongelelei the slums huku Mukuru Njenga, Mukuru Reuben, Runda ile nini ingine kulikuwa kunanyesha, kume flood, barabara imejaa hivi. Shida Nairobi ni drainage system si ya sahi, na tunajaza ma story buildings zenye sewage unashindwa ipeleke wapi. Hiyo ni point number one. Alafu kujenga kwa riparian land, enda Kileleshwa, Lavington, watu wamejenga mpaka kando ya mito hivi. Si huko ndio kina Kirichwa Road Kirichwa River ama inaitangwaje hii mito hii yenye iko Arboretum, si hapo mito imepita mingi sana hii kwanza hii Kileleshwa, unaona Ngong River inatoka ngapi? Sina okay, hiyo map yake sijui poa, but I think inapita Karen. But I think Karen sijaisurvey vizuri, but Karen kuna adabu ya kujenga. Kileleshwa Kilimani kumejazwa magoro gorofa, drainage system please, drainage system tu angalia, sewage line angalia. Yani hiyo Nairobi inaitangwaje, renovatiwa live, si uongo, Nairobi ita renovatiwa hiyo, na si tafadhali, itabidi tu, unaona. Kwanza hapa kwa airbase zilizo nyumba tu zitolewe. Yule kiongozi mwenye atakuja mwenye ako abembelezi ati ndiye apate votes, anajua na wakia wa Kenya. Yaani Nairobi ifai kuja, si kuna Konza, kuna Kitengela, yani kuna of course Kiambu maybe wenyeji hawauzi ama kumejaa, lakini kuna side za Kiserian, Ngong, expand town iende na huko, peleka town iende Kajiado, iende Machakos. Konza tayari tuna design, ukitaka land enda buy, hata kama ibaiki, tafuta some other place nje ya Nairobi, shajaa town, mnajenga magoro. Kwanza kando ya airbase hapo tusiongee sana please, governance iangalie hapo, hizo nyumba ni refu kando ya airbase, na wana aim yao, mi naweza sema ni wanataka airbase ifurugwe, ndio wakitupea ambush juu amba whenever wewe uko na message ya Jesus Christ, Kenya tuko na message ya Jesus Christ, the world will hate you. Who hates you? Your enemy only. So Kenya, we have enemies, even though they have no power over us. They cannot overcome us because tumeshikilia Yesu vibaya sana, tumeshikilia kutukuza Mungu. So mimi sita blame the current governor, sita blame but I'll blame the government because Nairobi is Kenya. Yani mtu akikwambia, mtu hata saa zingine anaweza saa foreign anaweza sahau kusema Kenya aseme Nairobi. I'm going to Nairobi, akidhani amesema Kenya. Unajua, na every Kenyan knows that Kenya ni Nairobi. So mi najua God, wengi wanasikizanga, wengi wanasikiza hii ni ile mtu hawezi taka kukuonesha amesikiza. Even yes, government officials, the intelligence people know this. Please, what to the intelligent people of the government, please, hebu prioritize hii kitu ya sewage lining, yani tu ifanywe upya, na hapo kwa Eastleigh Airbase please, hapo manze, kindly Kenya lazima tuchunge nchi yetu. Hakuna mtu wa nje atakuja kutuchungia. Otherwise mtu wa nje atakuja ajifanye Mkenya ndiye atry kutuvuruga. Sikubali hiyo. Sisi si wa hiyo ligi. Sisi si wa hiyo. Hapana. Mungu mbele. Siku.